Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa wasikilizaji, karibuni tena katika mada yetu nyingine ya makosa makubwa katika imani ya Pentekoste. Hii ni imani ambayo wafuasi wake wameokoka, lakini kuna makosa yapo ndani ya imani hii. Kama hayatarekebishwa, basi wafuasi hao hawatauona uzima wa milele. Tuone kosa la kwanza ni makosa katika ubatizo. Vema, makanisa mengi ya Kipentekoste yanapatia kwa kubatiza watu wazima. Kubatiza watu wazima, hilo ni sawa kibibilia. Tunaona hata Bwana Yesu Kristo hakubatiza watoto. Tunasoma katika kile kitabu cha Marko 10:13, Bwana Yesu Kristo aliletea watoto wadogo, aliwabariki, hakuwabatiza. Hiyo ni sawa. Lakini pia tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo Mtakatifu 19 na ule mstari wa 13, Bwana Yesu Kristo aliwabariki watoto kwa kuwekea mikono, hakuwabatiza. Hilo kanisa la Pentekoste linafanya kwa usahihi. Lakini pia kanisa linafaulu kwa kubatiza kwa maji, kubatiza kwa maji mengi. Hiyo ni sawa kabisa, kama maandiko yanavyosema, ubatizo lazima ufanywe kwa maji mengi. Tunasoma katika maandiko katika kile kitabu cha Marko 1 ule mstari wa 9, Bwana Yesu Kristo mwenyewe alibatizwa kwa maji mengi na Yohana mto Yordani. Lakini pia tunasoma tena katika Yohana Mtakatifu ile sura ya 20 na Yohana Mtakatifu 3 ule mstari wa 23, maandiko yanasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele. Kwa nini? Kwa sababu ubatizo ni kuzika utu wa kale ili ufuke kiumbe kipya. Na kama tunavyosoma katika kile kitabu cha Warumi 6 ule mstari wa 4, tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo, kama Kristo alivyofufuka katika wafu, nasi tuenende katika upya wa uzima. Katika vipengele hivi viwili makanisa ya Kipentekoste yanapatia, lakini kosa katika ubatizo linafanywa katika jina la kubatizia. Jina la kubatizia, hapa ndio kosa linafanywa, hapa ndipo kuna kosa, kosa lipo hapa. Hapa makanisa mengi hayabatizi kama Biblia inavyosema. Maandiko yanazungumza wazi, jina la kubatizia ni muhimu, kwa sababu uzima upo katika jina, uokovu upo katika jina, ukombozi upo katika jina, uponyaji upo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa tunaona badala ya kubatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo, tunaona makanisa haya yanabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa badala ya kubatiza kwa jina, wanabatiza kwa vyeo. Kwa nini? Kwa sababu wameshindwa kufafanua, kupata ufunuo wa Mathayo 28:19. Bwana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe mwenye ufunuo wa Roho Mtakatifu ulipaswa kujua Baba sio jina, ni cheo. Kwa hivi ni vyeo, lakini hili ndio jina. Maandiko yakusema mkabatize kwa vyeo, yalisema mkabatize kwa jina. Kwa hiyo unajua Baba sio jina, ila jina ni Bwana. Mwana ni cheo, sio jina, ila jina ni Yesu. Roho ni cheo, sio jina, ila jina ni Kristo. Tunasoma katika Zaburi ya 100 mstari wa 3, jueni kwamba Bwana ndiye Mungu. Kwa hiyo Bwana ndiyo jina, Mungu Baba au Mungu hicho ni cheo. Tunasoma katika Mathayo 1:21 mpaka 23, malaika anamwambia Mariamu atazaa mwana naye ataitwa jina lake Yesu. Kwa hiyo Yesu ndiyo jina, mwana ndio cheo. Tunaona Roho Mtakatifu hiki ni cheo cha Mungu katika umbo lisiloonekana, yani Mungu ndani yetu, lakini jina ni Kristo.
Tunasoma katika Mathayo 16, Petro kwa ufunuo anasema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Maana yake Yesu Kristo katika umbo lisiloonekana, yeye anakuwa ni Kristo, Roho Mtakatifu ndani yetu. Ndio maana tunasoma katika maandiko ya kigezo cha kwanza, maandiko yanaeleza wazi ubatizo haufanywi kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ila ubatizo unafanywa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hili ndio jina na hivi ni vyeo, sio jina. Tuone katika Matendo ya Mitume, tuanze na Matendo ya Mitume sura ya pili ule mstari wa 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ubatizo unaoleta ondoleo la dhambi na kipawa halisi cha Roho Mtakatifu ni ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Huo ushahidi wa kwanza. Ushahidi wa pili ni Matendo, tuchukue Matendo 8:14, tasoma mpaka 16. Mimi nitachukua tu pale 14 mpaka 16 kwa haraka. Maandiko yanasema, na mitume waliokuwako Yerusalemu waliposikia ya kwamba Samaria imelikubali neno la Mungu, wakawapeleka Petro na Yohana, ambao waliposhuka wakawaombea wampokee Roho Mtakatifu, kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu. Hilo ndio jina la kubatizia. Tunasoma tena katika Matendo 10 ule mstari wa 48, Petro akiwa katika nyumba ya Kornelio, waliposikia haya akaamuru wabatizwe kwa jina lake Yesu Kristo. Ndipo akamsihi azidi kukaa siku kadha wa kadha. Tunasoma tena katika kile kitabu cha Matendo 19 ule mstari, anza tu mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Nitachukua ule wa 5. Waliposikia haya wakabatizwa kwa jina la Bwana Yesu. Na Paulo alipokwisha kuweka mikono yake juu yao, Roho Mtakatifu akaja juu yao, wakaanza kunena kwa lugha na kutabiri, na jumla yao walipata wanaume 12. Kwa hiyo hawa wote wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Lakini pia tunaona takwimu inaonyesha waziwazi hakuna mtu hata mmoja katika Biblia aliyewahi kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa kuwa haya sio majina, hivi ni vyeo. Lakini tunasoma katika maandiko Matendo 2:38 mpaka 41, watu 3,000 wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Tunasoma tena katika Matendo ya Mitume pale tunasoma katika Matendo 19 mstari wa 5 mpaka wa 7, wanaume 12 wanabatizwa kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na maandiko yanazungumza pia kwa mashahidi wawili au watatu katika Yohana 8:6, mashahidi wawili au watatu, kila neno na lithibitike. Kwa hiyo kama hauna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa vyeo vya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, usishike huo ubatizo, kwa maana sio ubatizo wa kibiblia. Tunaona pia hata mitume hawakuutumia ubatizo huo. Maandiko yanazungumza vizuri katika Waefeso 2:20, tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Tunaona Yesu, hawa mitume wa Yesu Kristo, Matendo 2, Petro anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Matendo 8, Petro na Yohana na Filipo wanaunga mkono ubatizo kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Katika Matendo 10, Petro katika nyumba ya Kornelio anawabatiza watu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Na Matendo 19, Mtume Paulo anabatiza kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Kwa nini wewe unabatiza au unabatizwa? Umekubali kubatizwa kinyume na mitume, wakati sisi tumejengwa katika msingi wa mitume na manabii. Lakini pia tulipewa jina la kuokolea, jina la kuokoa. Hakuna kila jina linalomwezesha mtu kuokoa, lakini katika Matendo 4 mstari wa 10 mpaka 12, maandiko yanasema hakuna jina jingine litupasalo sisi kuokolewa kwalo ila jina la Yesu wa Nazareti. Kwa hiyo kama wokovu Unatakiwa uanze kupatikana kwa ubatizo, basi ubatizo lazima ufanywe kwa hilo jina la Yesu wa Nazareti. Lakini pia tumepata jina la kutendea. Kuna jina la kutendea jambo tunalipata hiyo katika kile kitabu cha Wakolosai. Wakolosai 3:17, maandiko yanasema chochote mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo, mkimsifu au mkimsifu Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo kama ubatizo ni tendo, sio ombi, unalazimika kulitenda kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Ukifanya kinyume na hapo, unakuwa umekosea. Hivyo mpendwa rafiki, huo ndio ubatizo sahihi. Kwa hiyo kama unataka kwenda mbinguni, ulipatia kwenye kubatizwa kwa watu wazima, ulipatia ubatizo wa maji mengi, lakini ulikosea kubatizwa kwa jina la kuokolea, mlango uko wazi, uendee ubatizo sahihi upate wokovu. Kwa kuwa maandiko yanazungumza katika Samueli wa kwanza ule mstari wa 15, 22 mpaka 23, maandiko yanaeleza waziwazi katika Samueli. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kuitii sauti ya Bwana? Angalia, utii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwa hiyo leo unaposikia ubatizo sahihi kwa jina la Bwana Yesu Kristo, heri wewe ukiuendea, kwa sababu huo ndio ubatizo sahihi wa kimaandiko. Twende katika jambo jingine, kosa la pili. Kosa la pili ni kudai Mungu ana nafsi tatu. Hili ni dai. Wapentekoste wengi wanadai Mungu ana nafsi tatu. Hili sio fundisho la kibibilia, kwa kuwa tunaona Mungu wetu Yehova, Mungu wa mbinguni, ana nafsi moja tu. Mungu ana nafsi moja tu. Hebu tuthibitishe katika Biblia. Fundisho la utatu sio fundisho la kibibilia. Hilo limetoka huko Rumi katika baraza la Nikea. Tunasoma katika historia mwaka 325 ndio wakaanza habari za Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Haya siyo mafundisho ya Biblia. Ndio maana utawakuta Pentekoste leo wanaanza maombi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wanafunga maombi vivyo hivyo. Hayo ni makosa, kwa kuwa maandiko yanaeleza wazi katika Wakolosai 3. Tunasoma pale katika Wakolosai hiyo nimesoma 3:17, chochote mfanyacho kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Hilo ni agizo la Biblia. Tuone katika uchambuzi wetu. Kwanza tunafahamu Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja tu. Tunasoma katika maandiko, tuanze na kile kitabu cha Waefeso. Tuchukue Waefeso 4 mstari wa 4 mpaka wa 5. Maandiko yanasema mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote. Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu watatu. Ukisema kuna nafsi tatu, kila nafsi inamtambulisha mtu mmoja. Kwa hiyo wewe utakuwa unazungumza habari za miungu watatu, kwa kuwa nafsi moja ni mtu mmoja huyo. Kwa hiyo nafsi tatu inaleta watu watatu tofauti, lakini maandiko yanazungumza habari ya Mungu mmoja tu. Tuone katika amri za Mungu katika kile kitabu cha Kutoka 20, tuchukue ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Maandiko yanasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo wazo la utatu linavunja amri ya kwanza ya Mungu ya kuleta wazo la miungu mingi, kwa kuwa Mungu ni mmoja na haupaswi kuwa na miungu mingine ila Yehova ambaye amefunuliwa katika Agano Jipya kama Yesu Kristo. Tusome katika Yakobo, kile kitabu cha Yakobo sura ya 2 ule mstari wa 19. Maandiko yanasema, wewe waamini ya kuwa Mungu ni mmoja, watenda vema. Mashetani nao wanaamini na kutetemeka. Kwa kuwa shetani alikuwa mbinguni, alikuwa malaika mbinguni, anafahamu Mungu ni mmoja tu, tena ana nafsi moja. Kwa hiyo hilo ni wazo Kwanza la Mungu ni mmoja tu. Tuje katika wazo la pili, Mungu ana nafsi moja. Mungu ana nafsi moja tu. Hilo wazo la pili. Tuanze katika kile kitabu cha Ayubu. Kile kitabu cha Ayubu tuchukue sura ya 23 ule mstari wa 13. Maandiko yanasema, lakini yeye ni mmoja, ni nani awezaye kumgeuza? Tena nafsi yake, yaani moja, ilitakalo ndilo afanyalo. Mungu mwenye nafsi moja. Tuone tena katika Amosi, kitabu cha Amosi, tuchukue sura ya 6 ule mstari wa 8. Maandiko yanasema, Bwana Mungu ameapa kwa nafsi yake, nafsi yake. Angekuwa na tatu angesema nafsi zake, anasema nafsi yake. Asema Bwana Mungu wa majeshi, na izira fahari ya Yakobo na chukizo la majumba yake, kwa sababu hiyo nitautoa huo mji. Mungu mwenye nafsi moja. Tunasoma katika Waebrania, tuchukue kile kitabu cha Waebrania, tumega kidogo katika Agano Jipya, Waebrania 6 mstari wa 13. Maandiko yanasema, kwa maana Mungu alipompa Ibrahimu ahadi, kwa sababu alikuwa hana mkubwa kuliko yeye mwenyewe wa kumwapa, aliapa kwa nafsi yake. Ingelikuwa nyingi tungesema zake. Huo marejeo hayo tunayapata katika kile kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 22 ule mstari wa 16, inaposema, akasema nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala ukunizuilia mwanao wa pekee. Aliendelea kuzungumza baraka, nitakubariki, nitakufanya hivi. Anasema aliapa kwa nafsi yake. Mungu mmoja mwenye nafsi moja. Lakini makanisa mengi leo ya Kipentekoste yanazungumza habari ya nafsi tatu kama anavyozungumza wapagani wengine. Lakini pia tunazungumza katika, tunaona kipengele cha tatu, kuna kiti cha enzi, kiti cha enzi, kiti cha enzi kimoja tu. Mbinguni hakuna viti vya enzi vitatu, yaani cha Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Hapana. Wengine wanakiongeza na cha nne cha Maria. Hapana. Viti vya enzi hakuna vingi mbinguni. Mbinguni kuna kiti kimoja tu cha enzi. Tusome katika kile kitabu cha Ufunuo, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 4 ule mstari wa 2 mpaka mstari wa 5. Mimi nitachukua ule mstari wa 2. Maandiko yanazungumza, na mara nalikuwa katika Roho. Huyu ni Yohana mfunuzi akiwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Kwa hiyo kuna kiti cha enzi kimoja tu na aliyeketi ni mmoja tu. Kwa hiyo wazo la miungu watatu nafsi tatu, hilo sio wazo la kibiblia. Tuone katika Isaya. Isaya naye alipata ufunuo akaona mbinguni. Tuone Isaya aliona nini? Isaya 6:1. Katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Alimuona Bwana mmoja, Yehova mmoja, Mungu mmoja na kiti kimoja cha enzi, hakuwaona watatu. Lakini pia mbali na nabii Isaya, pia kuna nabii Ezekieli alipata ono la mbinguni. Katika Ezekieli tuchukue sura ya kwanza tumenge katika mstari wa 26 mpaka wa 28. Maandiko yanazungumza na juu ya anga lililokuwa juu ya vichwa vyao palikuwa mfano wa kiti cha enzi, sio viti, kiti cha enzi kilicho juu sana. Hapana, nirudi kidogo. Kiti cha enzi kuonekana kwake kama yakuti samawi, na juu ya mfano huo wa kiti cha enzi ulikuwako mfano kama kuonekana kwa mfano wa mwanadamu juu yake. Huyo ni Mungu katika umbo la kibinadamu huko mbinguni. Sasa hii ni kusema Yesu Kristo Bwana wetu, Yesu Kristo ndiyo Mungu mkuu. Yesu Kristo ndiyo Mungu mkuu ambaye Biblia inazungumza habari zake. Unapomwomba Yesu, wewe unamuomba Mungu, wewe unamuomba Yehova. Hivyo Yehova wa Agano la Kale leo amefunuliwa katika Agano Jipya katika Jina la Bwana Yesu Kristo. Tusome katika kile kitabu cha Isaya, katika Isaya 9 ule mstari wa 6. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Tunajua huyo ni Yesu Kristo. Tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani. Hivyo Yesu Kristo ni mshauri wa ajabu. Yesu Kristo ni Mungu mwenye nguvu. Yesu Kristo ndiye Baba wa milele. Na maandiko yanaeleza wazi katika Wakorinto wa pili. Katika Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 18 mpaka 19. Yaani katika ofisi ambazo Mungu aliwahi kuzitumia. Mungu amewahi kutumia ofisi tatu. Amewahi kufanya kazi kama Baba, yeye yule Mungu juu yetu, akafanya kazi kama Mwana, Mungu pamoja nasi, tukamwita Emanueli. Amefanya kazi kama Roho Mtakatifu, maanake Mungu ndani yetu Kristo, ila huyu ni Mungu mmoja ndio ambaye anaitwa Bwana Yesu Kristo. Alifanya kazi kama Baba, Mungu juu yetu, akafanya kazi kama Mwana, Emanueli, Mungu pamoja nasi, amefanya kazi kama Roho Mtakatifu, Mungu ndani yetu. Ndio maana katika Wakorinto wa pili 5:18 mpaka 19 maandiko yanasema hivi: lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake. Kwa hiyo sio mwana wa Mungu, kwa hiyo Mungu Baba aliuvaa mwili ulioitwa Yesu Kristo akatembea duniani ili atupatanishe sisi na nafsi yake. Maandiko yanazungumza vivyo hivyo pia katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 ile mstari wa 16, siri ya utauwa ni kuu, Mungu alidhihirika katika mwili akakaa kwetu. Kwa hiyo Mungu aliuvaa tu mwili. Hivyo Yesu Kristo alikuwa ni Mungu mkamilifu katika umbo la kibinadamu. Hilo ni kosa la pili ambalo makanisa haya yanafanya. Na kumbuka, ukifundisha kinyume na maandiko katika Wagalatia ile sura ya kwanza mstari wa 8, maandiko yanasema ikiwa sisi, yani mitume au malaika kutoka mbinguni, atawafundisha ninyi injili yoyote isipokuwa hiyo tuliyowahubiri, na alaaniwe. Haya mafundisho ambayo sio ya kibiblia yanaleta laana na yanawanyima wahusika hawa kwenda mbinguni, kuingia katika raha ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na nena na mtu binafsi, yeye atakayesikia basi apate kuyatengeneza haya ili mlango wa mbinguni uweze kumfungukia. Na kosa la tatu ni kuruhusu wanawake kuwa viongozi, wanawake kuwa viongozi makanisani. Viongozi makanisani. Hili ni kosa la tatu. Maandiko yanaeleza wazi. Kwanza tunaona ibada zote zinapaswa kuongozwa na wanaume kibibilia. Tunasoma katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 8. Maandiko yanasema nataka wanaume wasalishe kila mahali. Sio mwanadamu, Mungu anataka, sio ombi, ni agizo. Nataka wanaume wasalishe kila mahali, wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Tunasoma pia katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 14 ule mstari wa 34. Maandiko yanasema wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena kama vile inenavyo Torati nayo. Torati nayo kwa maana ya makuhani, hakukuwa na kuhani mwanamke. Kwa leo katika madhabahu, katika mimbara ya Mungu aliye hai, hakupaswi kuwa na mwanamke akijiita mchungaji, akijiita shemasi, akijiita mzee wa kanisa, hairuhusiwi. Haikuwa katika Agano la Kale wala katika Agano Jipya. Yesu Kristo alikuwa na wanafunzi 12, wote walikuwa wanaume. Wanawake walikuwepo, hakuwachagua. Kwa nini haikuwa Hivyo tangu mwanzo. Ibada zote lazima zifanywe na wanaume. Lakini pia tunaona namba 2, wachungaji wote na maaskofu. Wachungaji au maaskofu wote wanapaswa kuwa wanaume tu. Tunasoma katika Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 mstari wa 2. Maandiko yanasema basi imempasa askofu, yani mchungaji au mwangalizi wa kanisa, awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, ajuaye kufundisha na kadhalika. Mume wa mke mmoja. Angalitaka wanawake angaliongeza pale, Mungu hakuongeza, kwa kuwa katika Malaki 3:6 maandiko yanasema mimi Mungu sina kigeugeu. Haikuwa Agano la Kale, haipo pia katika Agano Jipya. Kwa hiyo wachungaji wote lazima wawe wanaume. Lakini pia tunaona wanaowasaidia wachungaji, yaani mashemasi, wote lazima wawe wanaume. Tusome katika hiyo Timotheo wa kwanza ile sura ya 3 na mstari wa 12. Maandiko yanaeleza yakisema mashemasi na wawe waume wa mke mmoja, wakiwasimamia watoto wao vizuri na nyumba zao. Mashemasi sio wanawake, waume wa mke mmoja. Kwa hakuna kitu kama mashemasi wanawake. Ukiweka mashemasi wanawake umevunja Biblia, unajiandaa kwenda Jehanamu. Lakini tunasoma pia katika suala la wazee wa kanisa. Wengi wanasema wazee wa kanisa wanaosaidia chochote kile kilichopo lazima na wao wawe wanaume tu. Tunasoma katika Tito 1 mstari wa 5 mpaka wa 6. Maandiko yanaeleza wazi yakisema, na alikuacha Krete ili yatengeneze yote yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni mafisadi wala wasiotii. Kwa hiyo wazee wa kanisa sio ombi,